Okay, nimepata nafasi pia ya kuweza kupiga story na mhudumu ambaye ana siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi sana atakuwa anahakikisha kwamba mteja anapata raha kamili, yani anapomuita atakuwa faster by any faster.
Fly, wanafurahi.
Nipo kwanza before sijaenda kwa mwanadada mrembo, acha nipige story na jamaa hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Fresh kabisa.
Yeah.
Bwana, umejiandaa vipi kumpokea nani Konde Boy hapa maeneo ya Mona Lounge?
Yeah, kiukweli tumejiandaa fresh, management yetu ipo fresh, tena nikizungumzia upande wa chakula tupo fresh.
Wewe upande wa chakula upo eh?
Yeah.
Na pengine labda kuna vyakula gani kwa haraka haraka unaweza kuniambia siku hiyo vitakuwepo?
Yeah. Hapo kutakuwa na kuku, kuna mbuzi, kuna chipsi, kuna vitu baadhi vitakuwepo.
Ete.
Yeah.
Unaweza kumhakikishia kwamba mteja ambaye atakuja siku hiyo pengine anakuja siku ya kufurahi na sikukuu hapo na siku ya Eid Pili, pengine vyakula vitakuwa na gharama kama watu wanavyojua sehemu zingine kunakuwa na gharama kubwa, mtu anasema da, bora nikale Uswazi, inakuwaje?
Hapana, vyakula vyetu vipo bei ya chini, bei ya kawaida tu. Hamna chakula ambacho hakina bei, hamna.
Hamna eh?
Yeah.
Okay, nimemwona hapa dada hapa bana dada. Hebu niambie kitu kimoja kwamba kikubwa niambie ambacho siku natamani sana Konde Boy akiperform pale kwenye stage kipi? Nyimbo gani ambayo unapenda siku hiyo nani Harmonize aimbe pale?
Napenda wimbo wake mpya uliotoka juzi,
Never Give Up eh?
Never Give Up.
Kwa nini unaupenda ule wimbo? Kafurahi kinoma noma, amefurahi kwa sababu anatamani siku sana bwana Harmonize aimbe. Bo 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 bo, unacheka naye wewe. Kwa nini?
Bana, by the way, huyu ni dada yangu wa counter bana. Huyu ndo main counter, main counter.
Ah, main counter. Tutawasiliana siku hiyo.
Anaitwa Alice, ndo counter yetu mzuri mzuri kabisa. Watu wanajaa counter kwa sababu yake, unajua eh.
Okay.
Tunawakaribisha sana siku ya Eid Pili. Ukimwona Harmonize mnamuona dada yetu Alice hapa, au sio?
Okay, wateja ambao tunataka kuja kukaa counter kwako, kipi ambacho tutafanya kikubwa sana?
Pochi nene tutawapa zawadi.
Ah, kwa una pochi nene ndio kwa zawadi.
Eh.
Kwa ukija una pochi nene tutapiga story au?
Ah, kuna zawadi za watu wenye pochi nene, kuna zawadi za watu wenye yani hivyo, wenye pochi dogo.
Kwenye pochi ndogo.
Tumekuwa tukisumbuliwa sana bana, na watu wamekuwa wakilalamika kwamba mtu anakuja anakaa counter, akikaa vibaya basi akiona ameshalewa basi mwisho wa siku anakuwa ameibiwa. Sasa wewe kama wewe umejiandaa vipi?
Hicho kitu hapa kwetu hamna, wala hakijai kutokea.
Da, safi sana. Kija kutokea kabisa Mona wewe.
Hapana, hakijai kutokea.
Na kutokana na ulinzi mzuri, si ndio?
Ndio.
Okay, kwa hiyo unawaambia nini sasa? Haya, tumekupa fursa ya kuwaambia sasa wateja wako kwa convince. GM kashakuachia nafasi, waambie sasa wateja wako waje kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wa mwezi anataka angalie mapato bana, kaunta ni yako hiyo.
Mshahara mnono
Mi nawaambia karibu sana, waje Mona Lounge, sehemu nzuri, wataenjoy, watafurahi, vinywaji vipo vya kutosha, kila kitu, mziki, ma DJ tunao wa kutosha, yani hivyo watafurahi, tuna wahudumu warembo,
kabisa. Chakula
Kama
wazuri,
kitamu.
wewe.
chakula kizuri, kila kitu hivyo yani.
Wakitaka kupata kupataje? Wakija pale labda mtu anasema si atakuangalia hapa kwa nataka nikifika tu nimuulizie nani?
Wawasiliana na GM.
Waje moja kwa moja mpaka kaunta, mimi nipo kaunta.
Wakuulizie nani?
Alice.
Ah, this counter.
Eh.
Kwa siku utakuwa usipokuwa hapo counter tudai nini?
Lazima niwepo, niko na nitakuwa na mwenzangu, nitakuwa na mrembo mwenzangu anaitwa Aza.
Kwa siku kupata kwa patoshi yani.
Eh, tutakuwa pamoja.
Bana, najua Mfinanga atafika saa 12 kwa sababu huyu naye mimi najua mimi mwenyewe bana. Au sio? Lakini labda pengine na tuseme kitu kimoja kwa usalama sana, hasa kitu kubwa ni usalama.
Bwana, kwenye swala la usalama, usalama tumejiandaa wa kutosha. Kutakuwa na bouncer wa kutosha, kuhusu parking, walinzi watakuwepo wa kutosha, parking ni kubwa kabisa. Yaani watu wote wakija wafeel kama wako home kwa sababu parking ya kutosha, magari yao yote yatakuwa kwa usalama wa kutosha, tutakuwa na walinzi wa kutosha na parking yetu ni kubwa kabisa hapa Mona Lounge. Kwa hiyo usalama utakuwepo wa kutosha, wasio na wasiwasi wote, watapata good customer, watapata good service, tutawakea, tutafanya kila kitu ambacho kinawezekana, lakini watafurahi kabisa Mona Lounge. Tunasema simu moja tukutane Mona Lounge, au sio?
Tano Mona Lounge.
La kumaliza kabisa, sponsor ni Windhoek, na sikio ukinywa Windhoek tano unapewa moja bure.
Au sio? Au sio?
Yaani hiyo special kabisa offer, au sio?
Au sio? Simu moja, simu moja.
Simu moja tukutane Mona Lounge.
Ah, haina shida bana. Simu moja tukutane Mona Lounge. Lakini ndio noma hivyo yani. Lakini nataka niende jikoni jamani, hamu sana kwenda jikoni moja kwa moja. Mfinanga alikuwa kanipeleka jikoni mara moja hapo. Nikaonja hata nyama bana. Unajua vitu hivi bana, vitu hivi nataka nyama hivi. Hivyo lazima niende jikoni. Unajua unaweza ukaona hadithi wapi bana, niambie vipi?
Sawa, mambo vipi?
Shwari bana.
Fresh, karibu.
Bana, mimi ni wewe ndio unahusika na hapa.
Mimi ndo mhusika mkuu, mimi ndo Chef Mpemba.
Na hivi ushawahi kupata changamoto kwa mteja akakulalamikia kwamba bana nyama hapa bana haijaiva vizuri bana hujachoma vizuri?
Aise, kiukweli yani hizo changamoto zinakuwaga hafifu sana. Sababu hapa nyama inayochomwa hapa ni very clear.
Ete. Kuna tofauti gani wa ladha ambazo unazitengeneza wewe na watu wengine?
Utofauti upo. Na ukitaka kujua utofauti wala usitaki kuambiwa, njoo Mona Lounge.
Siku hiyo kutakuwepo na show kali sana ya Konde Boy. Je, wewe unaamini kabisa kiwango cha chakula, nyama, vitu vyote vitakuwa vya kutosha kweli au ndio ile bana mchana tu vimeshakata?
Sasa vitu vitakuwa vya kutosha tena tu kuanzia asubuhi kabisa, mida saa 1 kamili ukija unapata supu, mchemsho, unapata kuku hadi kuku wa kuchoma, yani kiambua, yani asubuhi kila kitu kinakuwepo.
Supu, kuku, vyote vinakuwa. Kwa mpaka usiku yani vipo yani.
Hebu shika kwanza uonje ladha ili uone
Ah bwana, ngoja nionje. Oya, njoo chukua, acha roho mbaya bwana.
hebu angalia kwanza.
Hivi vitu vina wenyewe. Umetisha sana wangu. Sasa pengine labda unataka kumwambia nini sasa fursa yako kumwambia bwana mtu ambaye anakutazama kupitia Bantu TV.
Mtu anayenitazama kwa sasa napenda kumkaribisha Mona Lounge siku ya Eid Pili, na hata atakapokuja siku ya Eid Pili nadhani hatojutia kuja ujio wake.
Okay. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lukindo au maarufu kama Sheikh Mpemba.
Chef Mpemba akamaliza kiivo bana, kwamba siku hiyo mambo yatakuwa mazuri, sio kwenye vinywaji tu au sio kwenye window za kutosha sana kupitia sponsor wao hapo, lakini pia kuna vyakula vya kutosha, kwamba kuna kuku wa kuchoma, kuna kuku wa kukaanga, maana ni vitu vitu tofauti, kukaanga na kuchoma tofauti. Kuna supu, kuna kila kitu unachotaka wewe, hadi vya Kichina wewe njoo, kina ching chong nini, wewe njoo hapa unapata ladha sana kupitia Mona Lounge. Wapi wanasema TBT inamaanisha Tabata bana, au sio? Mambo mengi sana yatakuwepo siku hiyo, lakini kikubwa kuliko vyote ni show kali ambayo inafanyika siku hiyo Eid Pili yake Harmonize, wengi wanapenda kumuita Konde Boy. Okay. Issue ambayo fahamu ni kwamba kuna vitengo vingi sana bana, au sio? Sio tu wahudumu, sio vyakula, sio nini, lakini pia wapo ma DJ ambao watakuwepo siku hiyo, lakini pia yupo sound engineer ambao wanafanya vitu vyote, mziki mzuri unaokuwa unaupata. Unajua mziki unakuwa na sound zake, si ndio eh?
Yep.
Lakini pia uwezo bila mziki hamna kitu chochote. Nipo na jamaa hapa ambao atajitambulisha kwa jina na atasema kwamba anahusika na nini kila kitu. Niambie mwana.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh, upo mzima kabisa.
Fresh za kutosha.
Bana, kitu kikubwa labda niambie kikubwa ambacho unaamini kabisa mtu akitokea Mona Lounge siku atakipata ni kipi?
Kitu cha kwanza ambacho tumekiandaa hapa Mona Lounge ni show ya Harmonize. Mimi naitwa China.
Nani?
Sawa? China, China, China.
China. Wewe umejiita China au uliamua tu kujiita?
No, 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 ni wazazi waniita China mwanangu.
Ila mpaka leo hujui kwa nini wamekuita China.
Mimi sijui mwanangu.
Au sio?
Eh, mimi ni sound engineer wa Mona Lounge.
Okay.
Kwa hiyo napambana kwa kila mbinu yoyote ile, si umeme, si kila kitu, mpaka show yani iishe kwa usalama, pasiwe na kitu chochote cha hatari hatari yani.
Kwa hapo kuna generator pia huku umeme katika tunasubiria kwamba nani TANESCO arudishe umeme.
Ya, no, generator ipo, yani kila kitu kiko safi, yani maandalizi yote ishaweka yako poa ya kutosha. Kwa hiyo hamna chochote ambacho kitasumbua siku hiyo, niko vizuri.
Mziki. Okay, niambie kwenye mziki labda pengine kunakuwa na sound tofauti tofauti na zingine nani, labda ni sound hizi hapa zitakuwa na zingine tofauti.
No mwanangu, kuna saundi ya kutisha, yani kuna saundi yani kubwa, yani kuna saundi yani ambayo la show. Hii hapa ni saundi ambayo inakuwaga ya kawaida tu, lakini kuna saundi kubwa isiyo ya cheni ya kutosha hii ambayo tukifunga tunajua kwamba hii ya show na inamaliza safi kabisa.
Okay, nimalize na jamaa hapa. Wewe unahusika kama nani?
Mimi nipo kama official DJ ya Mona Lounge.
Official DJ. Wanakuita DJ nani?
Yeah. Naitwa DJ Ben.
Okay, wewe unahusika na nini hapa?
Mimi ni kama official DJ ya Mona Lounge.
Official DJ wa hapa.
Yeah.
Bwana, labda pengine siku ya ADP
Najua kutakuwa kuna after party, kwa hiyo club kama club itakuwa open. Nawakaribisha sana watu wetu kwa sababu zile za town zote zinapatikana
nimependa sana kwamba hataki maliza hapa saa 9 tunaingia zetu club, au sio? Tunaingia zetu kama kawaida.
kama kawaida mpaka tunakucha, si unajua?
Mpaka kuna kucha siku
Yani zitagongwa zile zile za town za nje. Sitakuwa peke yangu, kutakuwa na wengine kama guest DJs, tutasababisha madude.
Bwana, tunamalizia na kauli mbiu hii hapa bwana, au sio? Simu moja Mona Lounge, au sio?
Kutane Mona Lounge. Yeah.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.